On Zambian midfielder, plays for Simba Sport Club, Clatous Chama. So without wasting much time, this is what I am told officially, that Chama's contract with Simba runs until June 2024, which is ending obviously next year, June 30th. So as of now, he's still a player under contract with Simba Sports Club, which is officially what is documented on the paper. Now, this is what happened. Chama placed a phone call to Simba leaders. I don't want to mention names, but what I'm told is that he made a call to the leaders of the club that he wants certain conditions in his contract to be improved. How do I explain this? I mean, in terms of, let me say, financially or money aspect, he wants certain conditions that was in his contract to be improved. And this is what he was told, that you still have a contract with us, it's fully respected by the board, the coach, and even you yourself, your player, and the agency. And so he says that according to Chama, there are some offers on his table, and so because of that, he considers his contract with the club to be improved before he can, make up with the team. That is what I am told officially. Now, Chama, Baleke, Onana, Shea Maloney, and some other players are supposed to travel tomorrow to Turkey to join the rest of the team as a second batch going with the team. So for now, the leaders made it emphatically clear to Chama that there is no way for now they are going to look into his contract. Because if you have a contract with the club and your contract ends next year, there is no way you have to ask for improvements in the contract. When obviously, if your club wants you to stay after the end of the contract, they can table a new contract for you on the table, and then when they table the new contract, obviously it will come with some improved terms and conditions, whatever money you want. So for now, the club says that you have a contract with us, you have to respect the contract and fly with the rest of the players. I mentioned their name to Turkey tomorrow. That is what he's told. So all arrangements have been made for Chama to fly tomorrow to Turkey. That is what I know. And also, officially, there is no club that has contacted Simba Sports Club for a move or to sign Chama. No club. No club. Even before I came to do this space, what I'm still told officially, no club has contacted Simba that they want to sign Chama. No. It's the player who made it or who says that there are some other teams who are, looking into maybe wanting a move for him. And so he will wish that his contract should be improved financially and maybe other certain conditions that are in it. And so because of that, he thinks that the club should look into it. But the club also says that, look, we need you to respect your contract. It's until June 2024. And there is no way we are going to let you leave, no matter what offer that comes in. But for now, there is no offer as well that has come in. But what I know is that some teams have spoken to the player of his agency or himself as well. They are trying to push for a move. And when clubs begin to do this, sometimes the players become confused because he feel like, okay, so what is going to happen to me if after 2024 and Simba says that I am not going to stay, or they are not going to renew my contract. What happens? Will the club who wants to sign me and spoken to me, will they return? Will they come back for me again? What if my performance goes down? What if my performance increase? What's going to happen, you know? So in that way, the players some way become a bit confused. And that is what I think I understand Chama on it, because he is technically he's a good player. Robertinho has him in his plans for the coming season.
And don't forget that Simba are going to play in 5 competitions next season, including the African Football League. And they're going to challenge for the league title in Tanzania, the Community Shield, the Azam
Ya, huyo ni mwandishi nguli anaitwa Mickey Junior kutoka pale nchini Ghana akieleza namna ambavyo mambo yalivyo kuhusiana na Chama, ambapo kama unavyojua hapa katikati kumekuwa na taarifa nyingi sana kumhusu Chama akisema kwamba kuna uwezekano mchezaji huyo akaachana na Simba, lakini vyanzo mbalimbali vilieleza kuwa Chama hatoendelea tena na msimu mpya na klabu hiyo ya Simba. Lakini pia kuna taarifa kuwa Chama anataka kuondoka klabuni hapo. Sasa ukweli ni kwamba kutokana na Mickey Junior ambaye ameeleza hapo kwamba mkataba wa Chama mpaka sasa unasoma mpaka mwakani 2024 mwezi Julai. Kwa hivyo mpaka sasa hivi Chama ni mchezaji halali wa Simba na ana mkataba wa mwaka mmoja uliosalia. Kilichotokea ni kwamba Chama yeye aliwaandikia barua, yani aliwapigia simu viongozi wa Simba kuwa anataka baadhi ya vipengele katika mkataba wake viboreshwe, kwa maana kwamba virekebishwe katika masuala ya pesa. Lakini viongozi wa Simba wamemwambia kuwa kwa sasa hatuwezi kuboresha chochote au kurekebisha chochote katika mkataba wako kwa sababu tayari tunaelekea katika msimu mpya, lakini pia bado mkataba hujafika mwisho. Ila ikiwa kama sasa sisi tutataka uendelee kwa mkataba wako ukishaisha, basi tutafanya vile ambavyo unataka, tutakaa mezani na kuweza kuboresha vipengele ambavyo wewe unavihitaji. Kwa hivyo hayo ndio majibu ambayo Chama amepewa na uongozi wa Simba. Kwa hiyo kesho, leo hii Chama na wachezaji wengine watasafiri kuelekea pale nchini Uturuki katika jiji la Ankara kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi pale kwa ajili ya pre-season kikiwa chini ya mwalimu kocha Robertinho Brazil huyo. Kwa hiyo ukweli kuhusiana na Chama ndio huo, kama Mickey Junior alivyoeleza kuwa Chama yeye mwenyewe aliwapigia simu viongozi wa Simba akiomba baadhi ya vipengele vibadilishwe au viboreshwe katika mkataba wake ambao unaishia Juni 2024. Kwa hivyo Simba wamemgomea, wamemwambia bwana, tutaongeza, tutabadilisha vipengele lakini mpaka mkataba uende mwishoni. Umesaini mkataba na sisi na una mkataba na sisi, kwa hiyo heshimu mkataba, heshimu makubaliano ambayo tumeingia. Kwa hiyo Chama sasa leo atarejea, ataenda kambini kule nchini Uturuki. Kwa hivyo vipengele hivyo ambavyo anavitaka yeye amejibiwa kuwa vitaboreshwa au vitarekebishwa endapo Simba sasa wanahitaji huduma yake. Kwa hiyo asubiri mpaka mwaka uishe, tofauti na awali ambapo imeripotiwa kuwa Chama amepata ofa, kwa hiyo anataka kuondoka klabuni hapo. Ni kweli kwamba mpaka sasa hakuna timu yoyote ambayo imewasiliana na Simba ikimtaka Chama wala klabu yoyote ambayo imetangaza nia ya kumtaka kumsajili Chama. Huenda kuna ofa ambazo zimemfikia yeye Chama moja kwa moja direct akizungumza naye, lakini kwa upande wa Simba wao hawajapokea ofa yoyote. Na sasa Chama ni mchezaji halali kama ilivyo kawaida kwa msimu iliyopita, anaendelea kucheza hapo Simba mpaka pale 2024 mwezi Juni, na kama ataendelea basi hapo vipengele vyake ambavyo anavitaka vitarekebishwa. Sisi kama Real Media hatuna cha ziada, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi, na usisahau kusubscribe. Tukutane katika taarifa nyingine.